Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika ibada yetu ya Anza Siku na Bwana inayokuja kwako na mimi Pastor Myamba. Na leo ni siku ya Ijumaa, siku ya ibada ya kumshukuru Mungu kwa wiki nzima, lakini pia ni ibada yenye nguvu kuliko ibada ambayo mtu unaweza ukafikiri. Nataka nende nikakuonyeshe tu kwa maandiko ni kwa nini tunaenda kwenye ibada ya shukran na namna ambayo ibada hii ni ya tofauti sana. Tunajua mtu anayeenda mbele za Mungu katika shukran, tuone maandiko yanamchukuliaje yule mtu, ama ni nini huwa kinatokea mtu anapoenda kwa moyo wa shukran mbele za Bwana. Nikusahau tu kukwambia tupo bado kwenye mfungo wetu wa kutulia kwa Bwana na kusikia kutoka kwake, na leo bado tuko kwenye zile siku 30 zinazoelekea kwa ajili ya mfungo wetu, lakini leo tunaenda mbele za Mungu wetu kwa moyo wa shukrani. Taka tuangalie katika kile kitabu cha Mambo ya Walawi sura ile ya 22 mstari wa 29. Maandiko yanasema hivi: tena mtakapomchinjia Bwana dhabihu ya shukrani, mtamchinja ili mpate kukubaliwa. Sadaka ya shukrani inadhihirishwa hapa ni kwamba huwa inaleta kibali, kukubaliwa na Bwana. Kuna mahali ambapo nilikuwa nafundisha wiki iliyopita nikasema kuna mambo yanayoleta mvuto mbele ya uso wa Bwana. Nikawa nafundisha jinsi imani inavyoleta mvuto mbele ya uso wa Bwana. Tukawa tunaangalia jinsi Yesu alivyokuwa akivutiwa na mtu mwenye imani, tukapita kwenye maandiko. Lakini kati ya vitu ambavyo vingine vinaleta mvuto ni sadaka ya shukran ama ibada ya shukran. Sadaka ya shukran, maandiko yanasema kwamba ukienda nayo unakubaliwa. Kwa hiyo watu walikuwa wakitafuta kibali mbele ya uso wa Bwana kwa sadaka za shukran. Sadaka za shukran zilikuwa zinafanya mtu aonekane wa tofauti mbele ya uso wa Bwana. Haijalishi unapitia mambo gani, sadaka ya shukran ni sadaka muhimu sana. Inafungua milango na kuonekana wewe ni wa tofauti. Inakupa kibali mbele ya uso wa Bwana. Kama ulikuwa unatafuta kukubaliwa na Bwana, shika sadaka yako ya shukran. Adui anaweza akakuzuia usitoe sadaka ya shukran ili usikubaliwe na Mungu, ili aendelee kukutawala, aendelee kukumiliki, aendelee kukutesa. Mwaibishe shetani kwa namna iwayo yoyote. Sadaka ya shukran inafungua milango. Sadaka ya shukran inakupa kibali. Sadaka ya shukran imebeba neema machoni pa Mungu. Sadaka ya shukran picha yake ni tofauti na mtu anavyoweza kufikiri. Lakini mtu anayetoa sadaka ya shukran ama aliyeshika sadaka ya shukran huwa anapata kibali machoni pa uso wa Mungu. Na mimi nataka nikuambie kitu kimoja tu. Mtu awaye yoyote anayeenda mbele hata ya mwanadamu mwenzie kwa shukrani, uwe una uhakika atapata kibali zaidi ya yule aliyepewa alafu akaondoka. Hata Yesu mwenyewe aliwauliza wale waliopokea uponyaji, halafu kati ya wale 10 akarudi mmoja. Yesu anamwangalia yule mmoja, anauliza, wewe umekuja kushukuru, wapo wapi kenda? Wapo wapi wale 9 waliopokea uponyaji halafu hawajarudi kushukuru? Aliwashangaa sana. Na mimi sina uhakika kama wale 9 uponyaji wao uliendelea. I'm not sure. Sina uhakika kabisa. Kwa sababu gani? Ninaelewa shukran inashikilia uponyaji. Shukran inaleta kibali mbele ya uso wa Bwana. Shukran inaleta mvuto mbele ya uso wa Bwana. Mtu anayeshukuru huwa anapata kibali machoni pa mtu awaye yoyote, hupata kibali machoni pa Mungu ni zaidi sana. Mtu aliyeshika sadaka yake ya shukran hupata kibali. Na ndio maana ukisoma katika kitabu cha Zaburi sura ya 50 mstari ule wa 23 anasema hivi: atoaye dhabihu ya kushukuru ndiye anayenitukuza, naye autengeneza mwenendo wake, nitamuonyesha wokovu wa Mungu. Kwa hiyo wokovu wa Bwana unatengenezwa mwenendo wake na ibada ya shukran na sadaka za shukran. Sadaka za shukran ni sadaka zinazotengeneza mwenendo wako, ni kumbukumbu ya siku ya dhiki yako. Itakapokuja, sadaka za shukran ndizo zitakazokupa neema machoni pa Mungu. Nilishaonaga mtu mmoja anasema, hata binadamu wa kawaida anasema, huyo achana naye, hana shukrani, huyo hana shukrani. Yaani mtu anasema hivi, huyo mwachana naye, hana shukrani bwana we, hata ukifanya chochote hana shukrani, achana naye. Nikuambie kitu, hiyo picha ya kibinadamu ni zaidi sana ya picha ya Mungu.
Pia Mungu, ukisoma maandiko yanaonyesha ya kwamba hujiwekeza sana kwa mtu anayetoa sadaka za shukrani. Ukisoma katika kitabu cha Mambo ya Walawi utaona kati ya maelekezo ambayo yalikuwa yakitolewa kwa ajili ya wana wa Israeli ni sadaka za shukrani. Ukisoma kitabu cha Kutoka pia utakuta kati ya mambo ambayo Mungu anatoa maelekezo kwa Musa kwa ajili ya wana wa Israeli ni kwa ajili ya sadaka za shukrani. Na ukisoma katika Agano Jipya unakuta maandiko yanaeleza shukuruni kwa kila jambo, kwa maana hayo ndio mapenzi ya Mungu kwetu. Kwa hiyo sio mapenzi yetu, ni mapenzi ya Mungu. It's God's will. Ni kitu ambacho Mungu anakitaka kwamba twende kwa ajili ya sadaka za shukrani. Kwa hiyo unapotoa sadaka ya shukrani unatengeneza atmosphere, unatengeneza hali fulani ambayo uwepo wa Bwana unashuka pasipo kuangalia mazingira kwa ajili ya yule mtu aliyebeba sadaka ya shukrani. Asikudanganye adui akakufanya uichukulie sadaka ya shukrani kama option, kama option, yani kama uchaguzi, kama vile mtu ambaye anaweza akatoa ama sitoe. Usije ukadanganywa na adui. Kwa sababu gani? Unapoishika sadaka yako ya shukrani, jicho la Mungu linageuza mtazamo juu yako. Halafu atakapoiangalia ubora wa sadaka yako uliyoishika ya shukrani, Mungu anauangalia moyo na kuitengeneza hazina wakati wa dhiki yako. Kwa hiyo usije ukasahau, usije ukashindwa kuelewa umuhimu uliojificha kwenye sadaka ya shukrani. Na ndio maana maandiko yanasema shukuruni kwa kila jambo. Iweni, anasema tena ukisoma katika kile kitabu cha Yeremia sura ya 30 mstari wa 19 anasema tena itasikika shukran na sauti yao wachangamkao. Unaona pale anasema itasikika shukran kwa watu katika kitabu cha Yeremia anasema watu watasikika, lakini sauti zao zitakuwa ni sauti za kushukuru na sauti yao itakuwa ni sauti ya changamko. Alafu anasema nami nitawazidisha sana, wala huko hakutakuwa na vitu vichache tena, nitawatukuza, hawatakuwa wanyonge. Anaeleza hayo, ukisoma hapo utapata mfululizo mzuri. Mimi sijasoma, ninayaleta tu kwa sababu yapo moyoni. Ananiambia ya kwamba kumbe atanizidisha niliyeibeba sadaka ya shukran, lakini pia kutatoka changamko, kutatoka shukran, na atatuzidisha sana, wala hatutapungua, hatutakuwa wanyonge tena, kwa sababu ya zile sadaka za shukran tulizozishika. Ukasome Yeremia sura ya 30 mstari wa 19, utaona haya nayoyaongea. Kwa hiyo unakuta sadaka za shukran sio kitu cha kuchagua, sio kitu cha kuamua, ni kitu cha lazima katika ulimwengu wa roho. Na ndio maana maandiko anasema hivi, mstari ule sura ya 50 mstari wa 14 anasema mtolee Mungu dhabihu za kushukuru, mtimizie aliye juu nadhiri zake, ukamniite siku ya mateso nikakuokoa, na wewe utanitukuza. Kwa hiyo siku ya mateso sadaka yako ya shukrani itakumbukwa. Siku ya mateso unapoenda na sadaka za kushukuru, siku za mateso Mungu atakukumbuka. Changamoto kubwa tulio nayo, ambayo kwa nini Roho wa Bwana huwa anafundisha kila siku swala la shukran, kwa sababu watu wengi sio watu wa kushukuru hata katika maisha yao ya kawaida. Ni makabila machache, ni jamii chache, familia chache zinazofundisha umuhimu wa kushukuru, lakini watu wengi sio watu wa kushukuru. Kwa hiyo wengi huwa hawaonagi umuhimu, na ndio maana Roho wa Bwana huwa anafundisha kwa nguvu kila siku. Wengi huwa wanapokea, lakini sio wazuri wa kushukuru. Wanashukuru tu juu juu. Anaweza akasema tu asante. Yaani wewe umetafuta kitu cha kumpa kwa siku tatu, yeye anamaliza kwa neno moja tu, asante, limetosha. Hata kama hukufanya kwa ajili ya kushukuriwa, lakini ukifanya kwa ajili ya ukishukuru kiwepesi, inapoteza mvuto kwa ule mtu. Sisi kabila letu kwenye kushukuru Bwana, yani ukitoa kitu kwa mtu atakushukuru, atarudi baadaye tena atakushukuru.
Ataenda kwa kaka yako atamshukuru, ataenda kwa dada yako atamshukuru, ataenda kwa mama yako atamshukuru, ataenda kwa mjomba wako atamshukuru. Yani anaenda kwa mjomba anaanza kusema anakushukuru. Mjomba anashangaa, unashukuru nini? Anaambia kuna nani, mjomba wako amenipa kitu fulani. Anaenda kwa mama anakushukuru nini? Anasema hivi, kuna kitu mtoto wako amenipa. Anaenda tena kwa mdogo wako, nashukuru, kuna kitu dada yako amenipa. Yaani unazunguka unashukuru kwa wote. Ndivyo ambavyo maisha yetu hayaridhiki mpaka ushukuru, mpaka ushukuru. Na ndio maana usipokaa sawa unaweza ukatoa kila kitu hadi vitu visivyo vyako, kwa sababu katika kushukuru kuna upako wa ongezeko. Kwa hiyo unaweza ukashangaa unaendelea kutoa, si kwa sababu unapenda uendelee kushukuriwa. Ni katika ulimwengu wa roho mtu anaposhukuru kwa kuna upako wa ongezeko unakuwepo pale. Kwa hiyo hata Yesu mwenyewe nilishafundisha wiki kadhaa zilizopita, tunaona Yesu mwenyewe mambo makubwa aliyafanya kwa kushukuru. Ile mikate iliyolishwa watu 5,000 wa kiume katika lile kusanyiko, alishukuru tu. Akasema, mna visamaki vingapi? Mna vimikate vingapi? Leteni. Akamwambia, Baba nakushukuru. Alivyoshukuru mikate ikaongezeka. Kuna upako wa ongezeko kwenye kushukuru. Lakini pia tunaona alipomfufua Lazaro hakusema ninaita roho hiyo iliyoondoka, ninatamka fufuka. Hakwenda hivyo. Alimwambia tu, Baba ninakushukuru, roho ikarudi, ufufuo ukatokea. Kwa hiyo shukrani zinafufua vitu, hata biashara yako, amani yako, ushindi wako vitafufuka tu kwa ajili ya kushukuru. Kwa hiyo kwenye kushukuru kuna nguvu, kwenye kushukuru kuna ongezeko. Unaposhukuru kuna mambo mapya yanatokea. Kwa hiyo ni vyema sana ukajua nguvu iliyojificha kwenye kushukuru na umuhimu uliopo kwenye kushukuru. Na sadaka yako ya shukrani huwa inakumbukwa kwa ajili ya kutengeneza njia. Mungu akubariki sana. Ni matumaini yangu ya kwamba Mungu ameongea na roho yako moja kwa moja, na Roho wa Bwana ataendelea kuachilia upako wa ongezeko ndani ya maisha yako pale ambapo umeishika sadaka yako bora kwa ajili ya kumshukuru Bwana kwa yale makuu aliyoyafanya. Changamoto ya watu wengi, wamezoea kushukuru mpaka watendewe, yani mpaka kitu kitokee ndio anashukuru. Kwa hiyo unakuta anashukuru kimoja, anasubiria kitokee kimoja ili ashukuru, anasahau vitu 20 ambavyo Mungu amevifanya, lakini kwa sababu havikuwa interest yake. Yani anasema sasa hivi mimi nishukuru kwa ajili gani? Mmoja anasema hivi mimi nishukuru ili iwaje? Kuna nini nimetendewa? Yani haamini kama kuna kitu Mungu alikitenda, lakini ameona tu jana kuna watu wamekufa, amesikia au ameona magari ya vifo na misiba inapita, kasikia, lakini anaona hapana, anastahili tu kuwa mzima. Ashukuru nini sasa? Kwa mfano, kwa sababu kila kitu mbona kipo tu, na ninachokisubiria mimi, ninasubiria Mungu anipe gari, mbona sasa hajanipa? Au nataka anipe mchumba, hajanipa, nishukuru kwa kitu gani? Amesahau ya kwamba hata yeye ana kazi, kuna wengine hawana kazi. Ana biashara, kuna watu hawana biashara. Ana afya, kuna watu wanapumulia mashine. Wiki iliyopita nilikuwa nimeenda ICU kumwombea ndugu mmoja ambaye ndugu yake ni mmoja wetu hapa. Sasa nilivyoingia pale, yani natamani kama nimuombee kila mtu, sema tu huwezi ukawavamia watu ICU, lakini ninaona watu wanavyoteseka. Sasa nikapata picha, hivi tuna sababu gani za kutokumshukuru huyu Mungu anayetupa afya na uzima? Ninatamani sana uishike sadaka yako njema ninapoenda kuomba, sadaka yako ya shukrani kwa Bwana, sadaka yako ya kumwambia Mungu asante. Halafu utaona jinsi ambavyo Mungu ataachilia ongezeko. Naomba niombe. Roho Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, tunakushukuru kwa uaminifu wako. Mikononi mwetu tumezishika sadaka za shukrani, sadaka za kukushukuru we Mungu kwa matendo yako makuu. Lakini vinywa vyetu vimejaa na mioyo yetu imejaa na kufurika shukrani mbele ya uso wako Mungu uliye hai. Tunakushukuru kwa matendo makubwa unayoyafanya ndani ya maisha yetu kila siku itwapo leo. Uhai tulio nao hatuwezi kuuchukulia kama ni kitu cha kawaida, kwa maana waliokufa jana si kwamba walikuwa ni wabaya na sisi ni wema kuliko wao, bali ni kwa rehema na neema zako, na ndio maana tunayo sababu ya kuja mbele ya uso wako kwa moyo wa shukrani. Baba, ninaomba rehema na neema zako zifurikazo zitufunike. Mungu uliye hai, ipokee sadaka hii ya shukrani, ukaipokee na mioyo hii iliyobeba shukrani. E Mungu uliye hai, kwa yale uliyoyatenda hata Yale ambayo hayaonekani kwamba umeyatenda, lakini ni mengi mno uliyoyatenda, ni mengi mno. Mungu wetu, tunaomba uzipokee sadaka hizi za shukrani, uzitakabali katika kiti chako cha enzi, na zifanyike manukato katika ulimwengu wa roho, zifanyike manukato katika kiti chako cha enzi, zipige kelele na kuachilia majibu mapya ndani ya maisha yetu, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Baba, ninakushukuru kwa kuwa unazipokea sadaka za watoto wako. Iangalie na mioyo yao, ukafanya yaliyosalia. Roho Bwana, unapoziangalia sadaka zao za kushukuru, ukafanya yaliyosalia. Mungu uliye hai, kutana na haja za mioyo ya watoto wako unapoiangalia sadaka yao ya shukrani. Baba, nalibariki na kuliinua jina lako. Sifa, heshima na utukufu ni zako katika jina la Yesu, amen. Basi Mungu ni mwema, pokea ushindi na pokea neema. Mshinde shetani kwa kumtolea Mungu sadaka yako ya shukrani, lakini pia utamshinda shetani kwa kutoa sadaka iliyo bora ili upate neema na kibali mbele ya uso wa Bwana. Mungu akubariki sana. Unaongea nami Pastor Myamba. Unaweza ukatuma sadaka zako zote kwa ile lipa namba ya Vodacom ambayo ni 5778760, ambayo hii itakusaidia, hautakuwa na makato. Hii ni kwa ajili ya sadaka, imeandikwa sadaka House of Victory. Za sadaka hazina makato, utafanya tu yale makato tu ya transaction, lakini makato mengine yote hayapo. Kwa hiyo kwa wale watu ambao wangetamani kutokuwa na makato, utatumia namba hii ya lipa namba ambayo unaweza ukatuma hata mitandao yoyote. Unaingia tu kama sio Vodacom, unaingia tu tuma pesa, halafu nasema mitandao mingine, halafu nachagua Vodacom, halafu naiandika hiyo lipa namba, halafu natuma. Kwa hiyo si shida sana. Mtandao wao wowote uliopo, wewe andika tu tuma pesa. Kama sio Vodacom, andika tuma kwenda mitandao mingine, halafu chagua Vodacom, halafu andika hiyo lipa namba, halafu tuma. It's very simple. Lakini kama ni Vodacom, basi utaingia kwenye lipa namba, utaweka namba hiyo ya kulipia, halafu unarusha moja kwa moja. Kwa hiyo utakuwa umeepukana na yale makato yasiyo ya lazima. Kwa hiyo hatuibi, ndio ilivyo sadaka. Wanajua ni kitu cha Mungu, kwa hiyo hamna makato. Kwa hiyo hauibi. Usikasema sasa hapa mchungaji anataka kutufundisha kuiba. Hiki ni kitu kinachojulikana, hamna mtu anaiba. Makato hayapo kwa sababu ndio utaratibu. Kwa hiyo ukiona unatamani kuendelea kutumia zile zile za mwanzo, zile namba za mwanzo, basi utatuma, au yamkini uko nje ya Tanzania, basi utatuma kwa namba hizi zifuatazo: 0744 98 25 17 au 0713 84 21 23 au 0686 95 30 30 au 0625 95 30 30. Mungu wangu akubariki na uwe na siku njema. Amen.